Mimi naitwa Metui Ole Shaudo. Mimi naitwa Metui Ole Shaudo. Laigwana ni kutoka Ngorongoro, kiongozi wa mila. Mimi ninaomba kwamba tunaomba historia isipuuzwe ya eneo la hifadhi, kwa sababu kutapata umaarufu wa kuwa kati ya maajabu ya dunia na kuwa urithi wa dunia, ikumbuke pia kwamba ni urithi wetu sisi. Unaanza kuwa urithi wetu wenyeji wa pale na unaanza kuwa urithi wa Mtanzania, ndio uweze kuwa urithi wa dunia. Lakini vile vile tungeomba kwamba serikali yetu ihakikishe kwamba inasitisha unyanyasaji huu, kwa sababu umekuwa ni wa muda mrefu na ni wa kikatili. Kuna mengi hatujayasema, watu ukiwakuta kule wanateseka sana, mifugo kunyimwa malisho na kunyimwa maeneo ya kupata maji. Hii sio nzuri sana. Kwa hiyo tumekuwa wavumilivu, tunaendelea kuwa wavumilivu, tunaiamini serikali yetu, lakini ni vizuri pia Mheshimiwa Rais afanye ziara huko na pengine akawasikilize wananchi wake. Ili haya tunayasema kwa sababu si ni wawakilishi wa wananchi, akaone yeye mwenyewe na asikie kwa wananchi wengine, pamoja na kuwa sisi ni wawakilishi wao pia. Lakini pia kwa sababu kuna sheria au kuna katiba ya nchi, ni vizuri Mheshimiwa Rais aangalie viongozi anaowateua wasije wakawa wanavunja katiba ya nchi, kwa sababu katiba ya nchi kila mtu ana haki hata ya kuishi. Unapoambiwa kwamba hutaishi kwenye nyumba hii au hutalisha mifugo kwenye eneo hili, sijui kama sheria pengine ya Ngorongoro imekuwa juu sasa ya sheria ya katiba yenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa kuna katiba, ni vizuri kuangalia pasiwepo na watu ambao wanavunja kwa katiba na watu wengine kukaa kimya ambayo wana uwezo wa kunusuru maisha ya watu. Kwa hiyo kwa sababu hiki ni kilio cha wafugaji, na ukijaribu hata kutazama sasa, mfugaji hana haki, na hata hifadhi ya Serengeti sisi babu zetu walikubali, lakini kwa makubaliano tunashangaa mazingira haya sasa ambayo yanafanyika bila mazungumzo ya kukaa pamoja. Wakati tulikaa pamoja na wakoloni, wakoloni walikaa na baba zetu. Kwa nini leo sisi Watanzania tusikae na Watanzania wenzetu ambao ndio wataalamu? Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ambayo binadamu tunatakiwa kuwa na upendo, ni nchi ya mshikamano, lakini inaonekana kama sisi wafugaji tumebaguliwa na kuwekwa pembeni, wakati sisi ni Watanzania halali kama Watanzania wengine walivyo. Tunaomba kilio chetu nayo kisikike na Mheshimiwa Rais atusaidie kutuondolea tatizo hili, kwa sababu sisi sio wahamiaji haramu, sisi ni watu halali ambao maisha yetu, maeneo tunayokaa, tunakaa kisheria na kihalali. Kwa hiyo tunaomba tukumbukwe na mama yetu katika ufalme huu wake, tusije kuwa tunagandamizwa kama vile sisi sio Watanzania.
Kwa majina naitwa Napokie Peshuti, natokea tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya kata ya Endulen. Kuhusu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwanza wanakiuka haki za kibinadamu, kwa sababu unataka unihamishe, unakuja tu unaniletea notisi kwamba inaonyesha ndani ya siku 30 niondoke. Niende wapi? Na kama unasema kwamba mimi sio mzaliwa wa pale, ulikuwepo wapi nilipoingia?